Yohana 14:16. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Akae nanyi. He will be with you. Anakuwa pamoja nawe. Sasa hapa naomba mnisikilize vizuri sana. Mtakatifu akiwa pamoja na mtu au akimvaa, maana yake amekutenga kwa ajili ya Mungu, na kutengwa kwako ni kwa faida ya wengine. So Roho Mtakatifu atakufurikia kama amekutenga au anatafuta kukutenga kwa ajili ya kazi maalum. Katika Luka 1 mstari wa 34 na 35.
Luka 1:34 na 35. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili
How will it be?
maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Atakuja juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama nini?
Kivuli.
Kama the power, the presence of God will overshadow you. Kwa yule ambaye ametengwa au Roho wa Mungu amemfurikia, ametengwa kwa ajili ya kazi maalum ya Mungu. Na nikisema Roho anafanya kazi pamoja na, si tena yeye afanyaye, lakini anafanya pamoja na. This is a very sensitive area ambayo natamani muielewe vizuri sana. Roho wa Mungu akifanya pamoja na mtu, si tena yule anayefanya, bali kila anachofanya wanafanya kwa pamoja. Kwa huwezi kutenganisha ukasema hapa ni mimi, hapa ni as long as you pamoja. Chochote kinachozaliwa kinazaliwa kwa sababu Roho wa Mungu yu pamoja na mtu yule, kukutenga for specific assignment. Na wengi wenu ambao nawaona Roho wa Mungu akija juu yenu na kuwafurikia, you are set apart for a specific assignment. Na wote hatujatengwa kwa ajili ya kuhubiri. Mwingine umetengwa kwa ajili ya kubeba hiyo familia yako. Wewe ndio Yusufu wa familia. Kila unalolifanya Roho wa Mungu yu pamoja nawe, anakupitisha ambako wengine wameshindwa kupita. Utakutana familia nzima, watoto wote ni walevi cha pombe, lakini mmoja amenusurika vile vyote vinavyoangusha wengine. Roho wa Mungu ana jinsi anavyomkwepesha njia zile ziletazo uharibifu na majuto. Kwa sababu gani? Amemtenga kwa kazi maalum ya familia hii. Watamwandama, atalogwa, atapatwa na magonjwa na atapona ghafla. Utasema huyu anakuwa kuwaje? Mungu amemtenga apitishe a certain group of people. Inapovuka Roho wa Mungu aseme yeah, this is done. Ndicho Maria anachopatwa nacho. Mariamu alipaswa kuzaa mwana wa Mungu, na Roho Mtakatifu anapokuja juu yake aishii tu juu yake. Biblia inasema na atakufunika, atakuvaa. He will overshadow you, na kitakachozaliwa nawe kitaitwa kitakatifu, si mali yako. Mariamu akamuuliza malaika, itakuwaje? Mimi sijui mwanaume. Akamwambia, wewe tulia, Roho wa Bwana atakuja. Kuna vitu ambavyo utavifanya si kwa sababu unaviweza.
Yes.
Roho wa Bwana atavifanya kupitia wewe.
Amen.
Ndio maana ya Roho kufanya pamoja na mtu. Utakosa vyeti, utakosa watu wa kubeba, utakosa msaada popote, lakini as long as the Spirit of the Lord is with you, watabaki wanasema anafanya fanyaje? Kama Mariamu, itakuwaje mimi nipate mimba nizae mtoto na sijui mwanaume? Malaika akamwambia, sio wewe, uwezo wake aliye juu utakufunika. So muombe Mungu sana, Roho wa Mungu akufunike katika shughuli unazozifanya.
Amen.
Muombe Roho wa Mungu akuzingire katika mambo yako.
Amen.
Muombe Mungu kama umechaguliwa kubeba familia, kubeba kusudi la Mungu, akufunike. It is another level of operation of the Holy Spirit anapotenda kazi kwa wanadamu. Na watu kama hawa ni watu hatari sana. Ni watu ambao ukiwapiga umempiga Mungu, hujapiga wao. Tatizo au namna ya kukorofishana na Roho Mtakatifu pale ndiyo inayoitwa blasphemy, kukufuru. Yule wa kwanza anazimishwa, ya pili anahuzunishwa, ya tatu unamkufuru. Roho wa Mungu akishakuwa na mtu kama ndiye Yusufu wa familia, kila mnapompiga vita mnajihatarishia maisha yenu. Kwa sababu gani?
Hamtachuana naye, mnachuana na Roho wa Mungu anayefanya kazi ndani yake. Hamgombani na yule, mnagombana na yule aliyemtenga kwa kazi maalum. Mariamu hata wangependa, hata wangefanyaje, hakuna ambaye angeweza kumharibia, kwa sababu kilicho ndani yake hakukiweka mwanadamu. Kilicho ndani yake kiliwekwa na Roho wa Mungu mwenyewe, na akaambiwa atakufunika, atakuzingira, you will be protected, you will be covered, he will be all around you. Mnisikilize watu wa Mungu, muombe Roho wa Mungu sana katika kazi na shughuli zako, asiishie tu kukaa ndani yako, akufurikie. Ndio ulinzi wa kweli. Roho wa Mungu akikulinda, hakuna awezaye kukudhuru kwa namna hiyo. Why? He is over you, he is all around you. Na ukikorofishana naye unatenda kinachoitwa blasphemy, kufuru. Na ukisoma Biblia inaeleza juu ya dhambi hii ya kukufuru, ndio dhambi pekee ambayo mwanadamu hawezi kusamehewa. Level hii ndiyo inayokustahilisha kuitwa mtumishi wa Mungu. Acha ile neno utumishi tunalolitaja kimazoea, ndilo linalomfanya mtu, na narudia, nimewaambia kuna wengine hata si walokole, lakini kwa sababu wana vitu vitakavyozaliwa kwa uwezo wa Roho, hata ukimwona mmoja wao, namkumbuka mzee wetu Mzee Magufuli, watu walianza kusema yule ni mtumishi wa Mungu. Tulipatwa na COVID hapa. Mnajua mna wengi humu ndani mlipata corona humu ndani. Mnajua kuna wachungaji, maaskofu wakakaa baraza wakasema, baba rais, tutaharibu nchi, ungepunguza mwendo. Yule mzee akaenda mwenyewe kule akahutubia, akawaambia mchungaji yoyote atakayefunga kanisa, consider your church closed, hatalifungulia tena. Mumwamini Mungu watu wangu. Yaani akatuchallenge mpaka watumishi. Mimi nakumbuka tulikaa tukatoa viti vyote. Mnakumbuka nyinyi? Vyote tutakaa chini tukamuita Mwokozi tuepushe na corona. Yule mzee kuogopa alisema mkifunga makanisa nikiwakamata nafunga makanisa yenu. Yeye hakusema atayafunga kwa sababu wachungaji ni matapeli. Yeye alisema mkifunga, mkikataa kumwamini Mungu na kuvua uchungaji. Haijalishi unasema umeitwaje na kutoa. Kwa nafasi yake ile, yule alikuwa mtumishi wa Mungu. Pende ukubali ukatae, ulikuwa unampenda, ulikuwa mpendi, yule alisimama kama mtumishi wa Mungu. Na dunia nzima mpaka leo inakiri mtu pekee aliyefanya maamuzi sahihi alikuwa Tanzania. Ninyi mliochanjwa mnajisikiaje? Sisi ambao hatujachanjwa hatujafa, mnajisikiaje? Mnajisikiaje? Wewe si madaktari mmekaa hapa mbele, mnajisikiaje sisi ambao hatujachanjwa? Tupo, hatujageuka kuwa mazombi, hatujakonda, tuko hapa. Mnajisikiaje? Wale waliochanjwa leo hii ndio wanaogopa, akisikia huku kuna tetemesha, huenda ndio naanza uzombi, huenda ndio uzombi. Dunia nzima, bunge la Uingereza wiki mbili zimepita, mbunge mmoja akaleta hoja bungeni akasema Bill Gates na wenzie walieleta hizi dawa wahukumiwe na wauawe. Ndio kwenye bunge la Uingereza. Walitupotosha dunia nzima. Bwana mmoja jemedali wa vita anaitwa John Pombe Magufuli.
Yes.
Kipindi kile hakuna aliyemuelewa. Watu wakasema atatuua, atatumaliza. Yeye alisema nawaambieni, hamtafunga maduka, hamtafunga nyumba, nikikukuta umefunga biashara imefungwa. Pale alikuwa mtumishi wa Mungu. Unajua kuna watu mko kama mko, you are just like that, kama wewe ndio mwokozi wa familia na unashindwa kusimama kwa ujasiri useme familia yetu tutasoma na watu watafanikiwa. Wewe Roho wa Mungu yu juu yako, alikutenga kwa kazi hiyo. Tembea kwa ujasiri, usiogope kusema.
Yes, sir.
You are called for it. Ndio maana Mungu amekuruhusu ndani ya familia nzima. Wewe pekee ndio uliyesoma shule. Wewe ndio uliyetoka kijijini huko town. Usikiri ni bahati mbaya au ilitokea tokea tu. Uko town kwa sababu Mungu amekuleta ufungue mlango na wengine wapite, uwalete na wao town. Kuna watu Mungu anawapa kazi, ninyi ndio muanzishe mkondo wa watu wengine kupata maisha. Mimi najua kijana mmoja humu ndani ameingiza wa vijana karibu sasa wanafika sio 30 na peke yake anashika mmoja anamfundisha maisha, na Mungu ambariki sana, namuombea.
Yeye Mungu amemtenga afungue mlango kwa ajili ya wenzie. Anawafungulia, wanapita, wengine wanatoka wanatukana, wengine wanaenda na kejeli, wengine wanaenda na shukrani, wengine wanaenda na dharau. Lakini yeye kazi yake, na siku akiacha kufungulia watu mlango, inawezekana mbingu zikafunga mlango juu yake. Kwa sababu gani? Ametengwa kwa kusudi hilo. Kadri anavyofungua mlango na Mungu anamfungulia milango. Kadri anavyoinua wengine na Mungu na yeye anamuinua. Kadri anavyosupport wengine na yeye Mungu anamsupport.
Amen.
Ndivyo unavyokuwa ukiwa umetengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na acha niwaambie ukweli, hata mpige vita kiasi gani, hautaka umwangushe, labda yeye aanze kufunga milango juu ya wenzie. Ndio njia pekee ya kufarakana na roho akiwa amekuvaa wewe mwenyewe ukufuru. Kufuru ni nini? Ni kuzuilia mkono wa roho usifanye kazi. Nimekupa tafsiri nyepesi. Kwa mfano mimi kazi yangu, kadri ninavyowaombea ndio Mungu ananilinda, ananisaidia. Siku nikisema sitamwekea huyo mkono, sitamwombea, immediately Roho wa Mungu atasema nilichokiweka ndani yako si kwa ajili yako, sina kazi na wewe. Immediately. Hakuna atakayeomba maombi ya kuniangusha, ni mimi niseme nilivyokaa katika mlima huu hayatoshi. Ni mimi niseme, sio wewe. Who are you? Are you the Holy Spirit? You can't. So na wewe hivyo hivyo, Roho wa Mungu as long as yu pamoja nawe, hakuna anayeweza kuharibia maisha yako, hakuna anayeweza kukuvurugia maisha as long as yu pamoja nawe. Biblia inaposema wataanguka 1000 huku, wataanguka 10,000 huku, yule atakayebaki amesimama ni yule ambaye Roho yu pamoja naye. Watu watafunga biashara, watu watakimbia warudi vijijini, wewe utabaki umesimama. Why? Roho yu pamoja nawe. Kwa kila unapokunja mkono ukakataa Roho Mtakatifu afanye kazi yake, unakufuru. Na Wakristo wengi wako katika dhambi ya kufuru na wajui mateso walionayo. Hawajagombana na watumishi, wamegombana na Mungu. Hawajagombana na ndugu zao wale wa kuwabeba, wamegombana na Mungu aliyewainua wawasaidie. Mjitahidi watu wa Mungu, usikufuru, don't blaspheme.
Amen.
Kule nilikotoka, au wanatheolojia wanatumia neno sacrilege. Ni dhambi isiyotubika, ngumu sana kutubia. Unaitubiaje? Why hujaitenda juu ya yoyote, umeitenda juu ya Roho Mtakatifu. How will you repent? To whom will you go to repent? So kama uko humu ndani Mungu amekuinua kwa ajili ya wengine, kila unapokunja mkono wasisaidike wale, unaenda kuingia dhambi ya kufuru. Mungu amekupa hizo hela, sio wewe uliofurahie maisha kama wewe. Mungu ana watu ameweka njiani mwako. Wewe kumpa 200,000 unaona, yani kwako ni hela kidogo, kwake ni hela nyingi. Wewe dola 200,000 ni noti moja tu ya kijani, one note, noti moja tu, si hata nyingi. Kanoti kamoja ukikashika ukampa mtu, kwako ni kadogo, lakini yule uliyempa atakuombea maombi, asema Yesu, mbariki huyo mama kwa sababu amenisaidia, mbariki huyo mama ameniwezesha. Na Mungu anazidi kukulinda na kukukinga. Kwa sababu gani? Hujakunja uwezo wa Roho Mtakatifu unaopita kwako. Hawa wanaotengwa Mungu anawatumia kama unavyoona bomba. As long as ile bomba imefungulia maji yana flow, inaendelea kuwa hai, hata ikiliwa na kutu mle ndani haitavunjika, haijipindi. Lakini siku ikifunga maji ya flow, yale maji yenyewe ndani kwa ndani yanaanza kuiharibu. Kinachofanya bomba liwe na kutu ni nini? Ni pale unapofunga maji ya flow. So wengi ndio dhambi, that is where you're going. Siwezi kumsaidia huyo mtu, siwezi, hao watu wabaya. Mungu amekuinua kwa ajili ya watu kama hao. The Bible says, Mungu akamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu kule Misri, nimeona mateso wanayoteswa, kwa hiyo nyanyuka uende kwa Farao. Meaning Musa anapelekwa ikulu akutane na Farao kwa sababu ya wale wanaolia kilio, si kwa sababu yeye ni mwenye haki sana. Wale walipolia, Mungu akamuita Musa. Siku Musa alipokataa, akamwambia Mungu, hao watu wana kelele sana, hao watu wananidharau kwa sababu na kigumizi, hao watu hawa mimi ndio niliwapa mama zao mimba, hao watu wananipigia makelele. Aliposema hayo, Mungu akamwambia, hey, panda mlima nenda ufe. Soma Biblia uone. Musa akapanda mlima, anajua ninavyopanda mlima naenda kuchungulia nione nchi ya ahadi ambayo sitaingia na nife. Mungu mwenyewe akamzika Musa milimani. Mpaka leo hakuna anayejua Musa alizikwa. Mungu mwenyewe akamzika. Kwa sababu gani? Alikataa Kufanya kile kilichofanya achaguliwe, ateuliwe. Imagine anaenda kwa Farao, anaongea na Farao, mtu mkubwa kama yule, anamwambia usipowaachilia leo utaona chawa wanakuja nyumbani mwako, na kesho kweli chawa wanakuja. Usipowaachilia kutakuwa na giza kila mahali, na kweli giza linakuja. Imagine, kwa nini usiogope useme sauti hii inayomuita Mungu anashuka, kwa nini siiheshimu? Why? Ndio kufuru. Mnisikize watu wa Mungu, usizuie Roho wa Mungu kufanya kazi yake. Usikufuru wewe kumzuia kupitia wewe au kumzuia kupitia kwa mwingine. Kwa sababu nimekuambia hizi zote unaweza ukatenda wewe au mwingine akatenda. Imagine nimuone, nitumie mfano huyo kijana hapa, mtumishi wa Mungu. Mimi ndio nianze kuwa kikwazo cha utumishi wake. Sasa hatatumika huyu, ataona. Simzuii yeye. Nachuana na Roho wa Mungu aliyeweka vipawa na karama ndani yake. Na cha Mungu akizuiliwi njia. Atakutoa ili yule aende tu afanye kazi yake. Huwezi kuzuilia cha Mungu, you can't, impossible, you can't. Kufuru ni nini? Ni kumdhihaki Mungu. Kuna mtu mmoja wiki iliyopita akajipodoa kweli kweli, akakaa kwenye vyombo vya kwenye TikTok yake, akaanza kusema mimi ndio Mungu, Mungu ni mgogo na mimi ndio Mungu mwenyewe. Unaongeaje maneno? Unamjua Mungu we taira? Na sisi kama watumishi wakati mwingine vinatukera kuona kuna mapandikizi katika ofisi zetu. Serikali sasa hivi inaandama kila mchungaji, iko busy inafuatilia makanisa, wapi wa uongo wa kweli. Wa uongo mnawajua, mwanze nao, mtuache kutuandama, tumeitwa na Yesu.
Amen.
Mtu anasimama anasema mimi ni Mungu na mnatafuta manabii wa uongo. Mnatafuta matapeli, yeye ameshajitangaza. Baada ya kuchukua hatua immediate, mwambie njoo tuelezee uungu umeutoa wapi. Kama hamwezi kumuuliza, mumweke tu chini ya mti, mgonge msumari mmoja, muone kama atavumilia mateso ya msalaba. Na unakutana na mwingine taira mwenzie ana like kwenye ile post. Post ile mnapaswa kumpa maneno magumu, mwambie toka shetani. Sio kae pale uchekelee, weke kamdoli kama chekelee. Eti mgogo. So hiyo ndio kufuru, kumdhihaki Mungu. Kufuru ni nini? Ni kutukana au kumlaani Mungu. Kumtukana au kumlaani Mungu. Kwa sababu umepita mateso sana, unafika level unaanza kusema hakuna Mungu. Really? Unafikiri kuteseka kwako ndicho kinachoonyesha Mungu hayupo? Kwa sababu umesumbuka na maisha, unaanza kusema basi Mungu hayupo. Really? Kufuru ni nini? Ni kudharau au kutukana vilivyo vitakatifu. Kudharau au kutukana vilivyo vitakatifu. Na mimi namwamini Mungu, najua ya maneno nimeyaleta kwenu ili usije ukaenda njia hiyo. Ndio maana huu mwezi ni mzuri.
Amen.
Kile unachokiona kimetengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu kinaitwa kitakatifu. It has been consecrated unto the work of God. Ukija humu ndani ukakutana na haka kaduda haka ka podium, si mali ya Apostle Warren hii, si mali yako. Nakumbuka kama ndio nikaleta, nilikanunua shilingi 650,000 nikiwa nimetumwa Arusha, nikiwa kwa kuwa nimetumia ile hela nikakanunua nikakaleta. Siku kamewekwa wakfu na kakawekwa kanisani, pa si mali ya mtu. Kikishatengwa ni cha Mungu, kiheshimu. Ukiingia humu kanisani ukakutana kitu chochote kile, ni mali ya Mungu, ni vitakatifu vya Mungu. Hatuvitumii kufanya show. They have been consecrated unto the Lord. Vichukulie hivyo. Ukianza kuvichezea rafu, yani ukaanza kuvitupatupa, kukanyaga kanyaga, utakufuru wewe na maisha yatakulemea. Ukikutana na watumishi wa Mungu wako humu ndani, as long as he has been consecrated for the job, hata kama wewe unaona umemzidi hela, ndio maana umekuja uombewe. Muone kama mtumishi, mpe heshima yake kama mtumishi wa Mungu in his or her office. Ndio maana mimi katika maisha yangu, na nimewafundisha watumishi nayotumika nao ninyi, kamwe usidharau mtumishi yoyote yule.
Amen.
Haijalishi ndiye anaanza maisha, Mungu ndiye aliyeshikilia hatima hivi, sio mwanadamu.
Amen.
Leo utawaona hapa wanaimba wanarukaruka, kesho hujui Mungu anaenda kumweka wapi, hujui, achana na Mungu atamweka wapi, hujui mkononi mwa Mungu amemficha au anamthamini kiasi gani. Unaweza ukaja ukakutana na Asha, Asha wa kawaida, kwa sababu ametengwa kwa ajili ya kazi hiyo. He is consecrated to serve God in that department. Wewe ukiingia na msukuma sukuma, nini toka huyo unayemsukuma huyo, huyo unayemtukana huyo, ndani ya ofisi yake utakufuru. I'm telling you the truth. Kwa sababu ile hafanyi kazi ya serikali, halipwi mshahara pale.
Anafanya kazi ya Mungu tena kwa kujitolea na kwa shida kweli. Ijumaa wamekesha hapa wote. Wewe uko kwako umelala. Ni vijana lakini mbele za Mungu. Acha nikwambie ukweli. Daudi alitiwa mafuta akiwa na miaka 17. Yale mafuta alimiminiwa awe mfalme wa Israeli. Kuanzia miaka 17, 18, 19, anafika katika kiti cha ufalme akiwa na miaka 30. Hesabu miaka mingapi ilikatika hapo? Kitendo cha kuzunguka ile miaka yote hakikuondoa mafuta juu yake. He had the oil and the unction upon him. Kila aliyemwandama alikutana na mkono wa Mungu. Yeye akajilinda akasema, hata Saulo pamoja na kuwa ananiandama anatafuta kuniua, sitamgusa mpakwa mafuta wa Bwana. Yeye alijua lile Sauli limemgombana na Mungu, lakini lina mafuta, sitagombana mpakwa mafuta wa Bwana, acha Mungu mwenyewe ashughulike naye. Na kweli Mungu akashughulika naye. Wewe na wao unaanza kusema vijana hawa watumishi gani, mtakufuru eti. Ndio dhambi mbovu kuliko zote, haisamehewi. Kufuru ni kudharau vilivyo vitakatifu. Ukikutana na kitu chochote cha Mungu kimewekwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, wewe ndio ukilinde. Fight for it, put it in order, let it be where it is supposed to be. Ukividharau, ukivipiga mateke, utagombana na Mungu aliyevitenga kwa ajili ya kazi yake. Kufuru ni nini? Ni kudharau uwepo wa Roho Mtakatifu na kuita wa kishetani. Kufuru ni kudharau uwepo wa Roho Mtakatifu ukauita wa kishetani. Marko 3 mstari wa 28 na 29. Ndio maana mimi nawashauri watu wa Mungu, mkiona watumishi tuna maneno tunaambizana magumu. Sisi tuna watumishi tunakosoana. Paulo amewahi kugombana na Petro akamkemea mbele za watu, na Mungu hakumwacha. They were same ranking, they are in the same boat. Wewe utainuka utaanza kusema yule ni wa uongo. Wewe ndio uliyemuita. Una kipimo gani kinachopima uongo wake? Anaweza akawa na makosa, hiyo si kazi yako. Acha agombane na roho aliyemvaa, acha muondolee kinga. Mara zote baki upande haliko Mungu. Ukiona huko Mungu hayuko tena, you are free to move. Stay on the God side of life. As long as yule mtu bado ana kinga ya Roho Mtakatifu, bado yuko pamoja naye, amemfunika hivi, usigombane napo. Why? Kugombana napo ugombane na yule, unagombana na Roho Mtakatifu, sio yeye. As long as bado ana kinga ya kimbingu, jilinde usikufuru.
Amen.
Somee mstari.
Marko 3:28 na 29. Amin nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu,
Dhambi zote watasamehewa,
na kufuru zao watakazo kufuru zote,
hata kufuru zote watasamehewa,
bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu
lakini atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele,
hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele.
atakuwa na dhambi ya milele. Sasa utaenda kwa padri gani kuungama dhambi? Wapi utaenda kuungama hiyo dhambi? Tinisamee, nilikufuru. Utajitakasa na damu ya Yesu ipi? Yesu mwenyewe pale ndiye anayesema watasamehewa zote dhambi watakazotenda dhidi ya mwana wa Adamu. Yani dhidi yake Yesu mwenyewe anasema nitawasamehe, mnitukane, mnisulubishe msalabani, mtasamehewa. Lakini ukimkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi ya milele. Kuna watu wana magonjwa yasiyopona kwa sababu wamegusa vilivyo vya kimungu. Kuna watu watatafuta kazi miaka yote watakawapate ile kazi. Kuna watu watatafuta uzao watakawapate. Kuna watu wataishi maisha ya mateso, si kwa sababu hawaombewi, si kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo. No, yupo, lakini una shida naye. Uona ugomvi na Roho wa Mungu. Kwa vile nilivyokutajia vile, unaona kabisa kitu kinafanyika, nasema huo ni ushetani. Ukisoma hiyo mistari juu yake, Yesu alikuwa ametenda miujiza pale, familia yake wakaja wakaitwa na makuhani na Mafarisayo, wakaanza kumuuliza huyo kijana alitoa wapi hivi vitu anavyovifanya? Mmoja akainua sauti akasema hamna chochote pale, amevifanya hivyo kwa uwezo wa Beelzebuli, hakuna cha Mungu hapo. Kwa wewe utaona kitu kinafanyika, utaanza kusema hamna hapo, ni saikolojia, hamna hapo, mnadanganywa, hamna. Hayo maneno unayoyasema kama unakufuru uwepo, utendaji, kazi ya Roho Mtakatifu, my friend. Pale walisema anatumia nguvu za Beelzebuli kwa muujiza huo utenda.
Hayo yote aliyowaambia na wadanganya danganya, ni uongo uongo. Msikilize hayo maneno yake. Mnisikilize watu wa Mungu. Kaa mbali na anayewasema watumishi wa Mungu. Mnanisikia?
Amen.
Au anamsema Apostle Warren, au anamsema Apostle Mtalemwa, au anamsema Major One, au hata kama mtumishi wao juu. Yaani sikio ulisikia lazima ulitolee hoja. Kuna ka group kamoja wamekaunda, watu wanamwandama mzee TB Joshua. Alikuwa wanachambua muujiza baada ya muujiza. Imagine mpaka mtu ameshapumzika ameenda kwa Mungu. Bado ushetani wao unatafuta vilivyotendeka wavichambue, na wewe ndio page unayofuatilia. Nataka nione kipya. Wanachambua muujiza upi? Wale wako kwenye dhambi ya kukufuru, achana nao. Don't engage. Yaani usijitafutie dhambi ambayo haitaponyeka. Mimi nikiombea mtu mara kibao naona yani njia huku. Kuna wengine mpaka mnaenda mpaka kwa prophet, unarudi mzigo huko pale. Nikibahatika kuongea naye na kuuliza maswali ya mtego na ya mteme. Wewe umeishi ulikotoka huko ulitoka tokaje? Mnisikize watu wa Mungu. Inaruhusiwa hata kutoka hili kanisa kahamia lingine. Kabisa. Tena kama mimi ndio nalichunga hapo swali. Mimi ni mtume. Mimi siogopi mshirika kuacha kanisa. Why ndivyo tulivyokuja. Mimi nilikuwa pastor Winners pale. Na alijama liko town. Kabla sijaenda Winners nilikuwa Gloryland. Kabla sijawa Gloryland nilikuwa Katoliki. Mimi kama nilivyokuja, I can still go. Kama ulivyokuja, you can still go. Usitoke kanisa lolote na maneno. Usihame dhehebu na kelele nyingi. Kama ulivyokuja kimya kimya, ukiona amekushinda, nenda kimya kimya.
Amen.
Hata usiage, usijitafutie dhambi. Najua ya mtaka kuyasikia, but I will tell you. Usijichumie dhambi ya bure. Kama huyo mtumishi hakubariki, kaa nyumbani kwako. Amana apostle. Mimi sio mwinjilisti kwamba usipokuja kanisani nitakwambia utakufa. Hautakufa. Mungu hata nyumbani kwako yupo. Mungu hata kanisa jirani yupo. Lakini ukianza kutoka ulikotoka, ukatafuta uje niambie yule pastor ni mshirikina, yule ni tapeli mwongo yule, ila alijengi kanisa, alituongezei kitu. Ukihamia ECG, hasa kama mimi ndio nipo, njoo kimya kimya, furahia injili, barikiwa, funguliwa, ponywa, pata kazi, maisha yasonge mbele hivyo hivyo. Kule ulikotoka waache huko huko, sawa?
Amen.
Usichume dhambi, usilinganishe watumishi. Yule ndio yuko vizuri. Roho Mtakatifu alinganishwi, yani huwezi kusema yule ana Roho Mtakatifu mwingi, yule ana mdogo. Roho Mtakatifu anafanya kazi kulingana na uhitaji wa watu waliopo. Akiona watu wa mji huu wanachohitaji ni kupata ujazo wa nguvu za Mungu za ndani, atawapa mtumishi anayewaka kwenye mifungo kile itwapo leo. Mifungo, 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 mifungo. Roho wa Mungu anayewajua amewaona. Yeye ndiye anayetupa watu, sio sisi. Kwa anakupa lile kundi ambalo anajua hawa njia ya kupona kwao ni mtumishi huyo. Anawaletea mtumishi kama huyo na mnakaa. Wakati mwingine hata umtaki, lakini inabidi ukae. Wakati mwingine hata injili inakuchoma, lakini why? Roho wa Mungu anajua kwa season hiyo unayoipita unahitaji mtumishi huyo. Hiyo season ikiisha anakupa mtumishi mwingine. Sasa akimaliza ile season, usione yule mtumishi hakufanya lolote. Kila alichokifanya ndicho Roho wa Mungu alichoona unakihitaji kwa wakati huo. Acha kukufuru. Utakutana mwingine atawafundisha neno, Biblia, soma neno. Mungu ameona unachohitaji ni wisdom, ni knowledge. Vile haviji kwa kuomba, vinakuja kwa kula neno. You want to be wise, you want to have insight, you want to have revelations. Soma Biblia. Kwa atawapa mtumishi, utaanza kujiona unajua vitu vingi, unaanza kukosoa. Kumbe yale unayoyakosoa yametokana na ile elimu ya Biblia ambayo umekuwa ukipewa kila siku. Wewe unafikiri anakosea. No, Roho wa Mungu anakujua na anajua unachohitaji, anajua chakula sahihi cha season hii. Kula chakula na ukimaliza useme, wale nao walitufundisha tu Biblia. Hicho ndicho ulichohitaji, kula na ushibe. Ukiingia season mpya, unaweza ukaingia season ikakutana na mtumishi hafungui Biblia, hasomi mstari, yeye akija tu can I prophesy you. Sasa wewe uliyeandaliwa kwa mazingira yale hautapotea wala kuyumba. Why? Umeshajengwa ndani, una neno, kila kinachofanyika unakikagua kwa misingi ya Biblia, unasema hiyo neno lipo, huo mstari upo, huo ni sahihi. Lakini kama ukupata hiyo season, utapeperushwa na upepo kile itwapo leo. Nikwambia mwingine anaweza kuweka mfungo kila wiki mara tatu kila wiki. Useme tunafunga sana tutakufa, anataka kutuua huyo.
Mungu amekuona unakoenda, unahitaji kukusanya nguvu. Akamwambia Elia, kula ushibe, maana safari ni ndefu. Kwa hiyo unakufuru kwa sababu muelewi Roho Mtakatifu anayejua season unayoipita. Anakuelewa. Si wote tulizaliwa ECG. Kuna vitu umevipata katika madhabahu hii. Unakumbuka ulivyokuja? Pastor Joshua alikuja hapa amepotelewa na barakoa kipindi cha COVID, akasimama hapa amevaa sweta nyekundu, nakukumbuka vizuri. Ya, namshukuru Mungu, nilikuwa naenda nyumbani Iliboru, naenda nyumbani nikavamiwa na vibaka, wakaniibia begi, ilikuwa na laptop na barakoa yangu, lakini namshukuru Mungu, mtumishi akaniombea akaniambia wiki hivi inapatikana na laptop yangu vimerudishwa. Nikamuuliza na barakoa je? Ah, imepatikana. Imagine seasons zimechange. Ametoka kwenye ushuhuda wa barakoa, vipindi vimetembea. Leo hii ni mchungaji anasimama madhabahuni ambaye hakuja kama pastor, hakuja kama taubi. Leo hii anashika na wakusanya wote, simameni tuombe. Ghafla asahau kwamba Roho wa Mungu alinileta, sawa barakoa na kile kidubasha kilipotea, nikaingia humu ndani ili anitengeneze, aniandae. Anaweza asione kwamba katika hii miaka mimi mitatu hii, kumbe Mungu amewekeza ndani yake. Ame man of God. Ameenda kwa prophet mara ngapi? Katika watu ambao najua Meja amewekea mkono si mara moja, ni huyo ni mmoja wao. Mwezi wa 4 ameenda peke yake akatuwakilisha Walawi wote peke yake. Wote tukabaki hapa, akaenda peke yake. Peke yake akaenda. Imagine upuzo useme haya makanisa, lakini umesahau kwamba Mungu alikuona akasema acha barakoa ipotee uje nikutengeneze. Sasa hujui baada ya mwaka huu unaenda wapi. Mungu anajua popote. Mnanisikia watu wa Mungu?
Oh yes sir.
Popote unapopita Mungu anakuandaa kwa ajili ya pale unakoenda kesho.
Amen.
Unaweza ukaingia kwa mazingira mabovu, yaani ukasema jinsi nilivyoingia hili kanisa, kweli ni Mungu. Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Kama wewe ni mwenye haki, uwe na uhakika hatua uliyoipiga ukaingia humu ndani, hukujileta wewe. Roho wa Mungu alikuleta for a particular reason. Pata kile alichokuleta ukipate, ukishakula na kushiba akutumie kwa jinsi anavyopenda. Sema amen.
Amen.
Sasa watu waangalia hayo yote. Yule pasta kule alikuwa hata ombagi, yule pasta kule alikuwa mjinga sana, lakini ana mahali alikuvusha. Si kwa uweza wake, ni Roho Mtakatifu ndani yake alikuvusha. So kadri unavyovitukana unakufuru, utagombana na Roho wa Mungu. Mimi nimekuwa humu na nitarudia leo. Mimi ni Apostle Dr. Frank Warren, son of Major One. Mimi nimesoma seminari kwa hela ya kanisa Katoliki. Mimi unaniona. Wamenisomesha, nimejifunza theology. Mimi natoka Katoliki na master's degree ya systematic theology kwa hela yao. Siwezi kutoka huko nikaanza kusema wale si wa kiroho, hawajui kitu. Vingine ninavyowafundisha nafikiri nimevipata hapa. Kule wamewekeza, wamenizungusha mataifa. Mimi mpaka na passport 5 zilizojaa. Nikiwa nimeokoka nimeingia hizi ni moja tu nimeijaza. Lakini 5 wao ndio walikuwa wananizungusha mataifa. Nenda nchi, nenda nchi, nenda nchi, nenda. Unajua nimekusanya vitu gani vingi, hazina zilizowekwa ndani yangu kupitia zile course nilizosoma nchi mbalimbali, kupitia ule uzoefu nilikokaa kule. Siwezi kusema wale ni mashetani hawajui lolote, wanajua kwa sababu Mungu aliwatumia kunitengeneza, to make good fabric out of me. Na leo hii unaweza ukakaa ukasema man, apostle niombe, nilivipata kule. Na wewe kule ulikotoka, huyo pastor unaweza ukawa unasema ni mbaya, hakuwa na ubaya tu, kuna mengi mazuri aliyawekeza ndani yako.
Amen.
Yapo mengi. Na hatutaishia hapo, hata sisi tutawekeza mazuri ndani yako. Kwa hiyo ukituchoka, ukichoka dhehebu letu, ukichoka dini yetu, tuachie mabaya yetu ni yetu, nenda na mazuri uliyoyapata. Saidia kuambia jirani, ukituchoka nenda na mema tuliyokupa, mabaya tuachie. Yesu anatutengeneza. Na wewe uliyekamilika, tuombee tuwe kama wewe. Mwambie, usimwogope. Mwambie mtakatifu uliyekamilika, usahau kutuombea ukimaliza kusengenya, na sisi tuwe kama wewe, ili usiingie dhambi ya kufuru. Viko kwenye mitandao. Mimi nimetuma Mererani baada ya mchungaji mmoja kutukana, kaweka simu Tecno, si hata simu ya Tecno. Wametoka Pretoria, huyu Bushiri, yani huyu hafai, yani mimi nimeenda kule, yani anajidai, wanamsindikiza na mabunduki. Kwa hiyo ulitaka asindikizwe na mishale au na manati?
Tumeenda sisi watumishi hataki hata kutuona. Mimi nilikuwa na mambo yangu ya kumwambia, tu anatudanganya eti ni son of Major. Hakuna cha son of, ana wa kwake, sisi huku ni watumwa. Ameweka Facebook live anatukana. Lakini aliingia ndani ya mji huu hana hata viatu vya kuvaa, kapelekwa mnara wa Mwenge pala akapigwa picha ya kumbukumbu. Picha mpaka leo ziko kwenye page ya kanisa hili la ECG Arusha. Hai, kwa sababu matarajio yako hujapata unaanza kukufuru. Msikufuru nyie. Acha Roho wa Mungu akupe unachohitaji kwa wakati huo. Hapo nimeweka muda mwingi kwa sababu ni dhambi ambayo haiponyeki. Tunawaombea sana, tunawapenda, lakini ukitenda hiyo dhambi utakosa mtu wa kusaidia. It will be hard. Wewe unajua ulikookota matatizo yako, mapepo, mizimu ya kwenu. Kwa nini unanilazimisha mimi kuitoa? Matambiko mliotoa kijijini kwenu Machame, mmetambika ming'ombe mingapi pale Machame? Alafu useme imenishinda. Yale mamizimu yana haki, yanatuona, yanasema mtumishi usinitoe, wewe hauna lolote juu yake. Sisi tuna haki, tuna madhabahu pale, kila mwaka wanatutambikia. Mimi naingilia kati vita ambayo hainihusu. Ndio maana maroho yanakataa, yanasema mtumishi unanionea. Ndio yale ya Mgerasi. Yesu sawa, tunakubali kutoka kwa huyo mtu, lakini usitoe ndani ya mji. Why? Watu wa mji huu tuna mapatano nao, wanatuhitaji, wanatulisha na wanatutunza. Na ukitaka kujua ndivyo ilivyokuwa, Yesu aliposukuma yale mapepo yaingie kwenye nguruwe, wanamji wote wakaandama wakamfukuza Yesu, kwa sababu mizimu ile ilisema tutatoka kwa huyo, lakini usitoe katika mji huu. Kwa sababu gani? Hawa watu na mapatano yetu na wanatutaka. We ni nani ututoe? Usimpime Mungu, usimpime Roho wa Mungu. Sio kwa nini nimetumia muda mwingi hapa. Yeye Mungu amenitenga kama chombo chake. Kazi yangu ni kuweka mkono wangu niseme kwa jina la Yesu Kristo, nenda iwe heri kwako. As long as wa Mungu anafanya kazi pamoja nami, ile sauti si yangu, ni sauti inayoambatana ya Roho Mtakatifu. Kwa nikisema nenda, mambo ya kuendee vyema, sijayasema mimi kama tumeyasema na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anawajibika kutetea uadilifu wa jina lake. Roho Mtakatifu anatia muhuri, yeye ndiye atakayetimiza. Msiwadai watumishi vitu ambavyo hawana na mjawapa. Kama Mungu amesema utapona mwakani, you can't force it this year. Muelewe Mungu, uelewe kwa nini amekuweka, kwa nini amekuweka katika kasizoni yako. Utamwomba Mungu akupe kazi usipate, usikimbie kanisa, usikimbie huduma, usitukane watumishi. Muulize Roho wa Mungu, kwa nini umeniweka season hii? Kwa nini unanisubirisha muda mrefu wote sipati kazi? Umeomba kila mwaka, umekuja na gauni na shera za harusi kila mwaka, unaomba naolewa mwaka una mpaka leo umekaa. Muulize Roho wa Mungu, kwa nini umeniweka muda huu wote? Unanifundisha nini? Ukimuelewa Roho Mtakatifu hautakufuru na hautatukana watumishi. Utaishi maisha mazuri kwa sababu unamuelewa Roho wa Mungu season anazokupitisha. Kuna watu huko humu ndani maisha yamekuwa tight, magumu, huoni mbele huoni nyuma. Muulize Roho wa Mungu, unanifundisha nini katika mazingira haya? Unanifundisha kitu gani kunipitisha katika mambo kama haya? Kila mtu nagombana naye, kila anayekuja ofisini hatuelewani, kila ninachopata kinavurugika. What are you teaching me, Holy Spirit? Ukimwelewa Roho Mtakatifu, kuna watu ambao Mungu anawahitaji, kuna watu ambao Mungu anaenda kuwatumia kwa viwango. Mimi linanipa tabu nikiona mshirika wangu anaishia njiani, nikiona mshirika wangu anakata tamaa, nikiona mshirika wangu anajiuzuru. Yeti nimekuombea muda wote, naona you are almost there. Mwambie jirani yako, usikate tamaa, usiishie njiani.
Usikate tamaa, usiishie.
Unaweza ukasumbuka leo ukateseka, endelea hivyo hivyo, you are almost there. Mnajua sisi tunapitia mangapi na tukati tamaa? Unajua mara ngapi nakuja naomba, nikitembea narudi kule, narudi naenda, lakini naomba sina tamaa ya kutamka, natembea tu. Sema Roho wa Mungu uliyeko ndani yangu, omba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, sijui nilisemeje, lakini wewe unalijua. Natembea najikaza. Unajua ni mara ngapi wewe unakatia tamaa familia yako, unakatia tamaa ndoa yako, unakatia tamaa kazi kwa sababu umekutana tu na mpinzani mmoja. Unajua watu wangapi wanamtumikia Mungu wana madhaifu, na kila siku anainua mikono mbele za Mungu anaambia Yesu, kama uliniita kwa nini usiniondolee madhaifu haya? Paulo alilia sana, akamwambia Bwana, niondolee mwiba huu. Mungu akamjibu akamwambia, neema yangu ya kutosha. Maana yake sitaondoa mwiba. Wewe unamwacha Mungu kwa sababu unadaiwa kodi, umeshindwa kulipa kodi kabisa, unamwacha Yesu just like that. Unaacha kanisa kwa sababu umeingia kanisa hujasaidiwa, hujapewa hela kabisa. Nikamshirikisha mtumishi, hajanipa hata. Wewe umenipa ngapi? Mimi ni mtume, sitawahubiria injili ya uongo. I will tell you the truth. Na mtaikumbuka siku nikitoka Arusha. I'm telling you.
Itawapeleka mbinguni. Hawaja hata kunitembelea, hawaja hata kuja kwanza mnajua nakaa wapi. Siendi tena, nimepata challenge, hata mtumishi hajaja kuniona. Wewe hata mtumishi anakokaa upajui. Wewe unamwacha Yesu kwa sababu hajaja kukutembelea. Wewe umemtembelea lini? Nimemwomba appointment kila siku simu. Wewe unajua anadili na nini? Ndivyo watu wanavyompoteza Roho wa Mungu kwa vitu vya ajabu ajabu. Mshikilie Yesu, mnisikize nyie. Sisi watumishi ni wanadamu kama ninyi. Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Bwana. Mgombane na sisi, msigombane na Mungu. Achana na watumishi, usiachane na Roho Mtakatifu. Farakana na watu wote, usifarakane na Roho wa Bwana.
Yes, sir.
Msimwache Yesu nyie.
Amen.
No matter the matter, even when it matters, mshike Yesu. Don't quit. Unaachaje kanisa? Unaachaje wokovu? How do you give up on God? Sitatumika tena kwa sababu, how do you give up on God? Na unasikia raha kukaa kabisa, una raha yote, umekaa unasubiria wakuletee watembeze meza ya Bwana na upokee amen. Na wewe ndio uliyekuwa unafanya, you're comfortable, you're relaxed. Wengine wanataka utumike kwa show, uko busy. Na wewe ndio show. Na unafikiri una roho wa Mungu. Ndio mjipange safu ya magadi wote, protocol wote ndio uvae na don't msiishi maisha ya wokovu ya namna hiyo.
Amen.
Haya yatakufikisha mbinguni. Utaheshimika hapa na wanadamu, lakini una kesi mbele za Roho wa Mungu aliye hai. Na shida, Mungu akiwa na jambo na wewe, anaweza asikutandike leo, inaweza ikachukua miaka miwili mitano, lakini unapopigwa ujue ni jambo Mungu amekuvumilia sana. Katika kaka kitabu nafikiri ni haka, nimeandika sehemu inaongelea sauti ya Mungu kwa mwanadamu. Alianza kuongea nawe siku nyingi hukumuelewa, mpaka afika akupige udhihirike, ujue amekuvumilia sana sana sana. Usikufuru Roho wa Mungu. Kila unapomkatisha tamaa mwingine kumtumikia Mungu na kufuru. Wewe kama umevichoka, kaa, usikatishe tamaa mtu kumtumikia Mungu.
Amen.
Usikatishe tamaa mtu kumpenda Yesu. Sawa, wewe hujapata uliyotafuta kanisani, lakini kuna wengine wameyapata na wanaendelea kuyapata. Hatukuja humu ndani tukue hivi hivi. We didn't come this way. Mungu wa madhabahu hii ametubadilisha, ametufinyanga, ametutengeneza, ametubariki, ametuinua. Kuna wengine walipaswa kuwa wamerudi vijijini kwao, lakini madhabahu hii Mungu amesimama nao, amewapitisha katika season zote, amewatetea dhidi ya hatari mbaya, amewakinga na mishale ya waovu. Huyu alikuja hata na mke leo, yana mke wake Eric anaoa kesho kutwa. Huyu alikuja, nimekuambia ni pastor, huyu amekuja ni mtumishi. Kumbuka Mungu alikokutoa, usisahau Mungu alikotoka na wewe.
Amen.
Kabla hujakufuru Roho wa Mungu aliye hai, kumbuka alikokutoa.
Yes.
Kumbuka Mungu alikutoa wapi. Na mara zote ukikumbuka, mshikilie, mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie nisiishie njiani, nisaidie nisikate tamaa, nisaidie nishinde majaribu, nisaidie nishinde vikwazo, nisaidie nishinde vishawishi, nisaidie nishinde wasengenyaji, nisaidie nishinde uvivu. Usikubali kumwacha Roho Mtakatifu kwa vyovyote vile. Poteza hela utazipata tena.
Yes.
Ukimpoteza Roho wa Mungu, gharama ya kumpata ni ngumu sana, ngumu. Roho wa Mungu akimwacha mtu anabaki kuwa historia. Watu wote wanaanza kusema tulikuwaga naye, wanabaki kutaja AKA zako zote, wanabaki kusema alikuwaga hivi, lakini you have nothing left for people to follow through. Usimwache Roho wa Mungu kwa sababu kuna watu wanatoka nyuma yako. Wewe ndio kielelezo, wakikuona wewe wanasonga mbele.
Yes.
Mi moja ya vitu ambavyo vimenifanya nisikate tamaa katika maisha ya wokovu, najua na watu nyuma nimewaambia Yesu ni Bwana. Moja kati ya wale akiwa binti yangu Linet. Tunakaa tunasoma, tunajifunza, tunaenda mlimani, mimi Linet na Brai, na mlima wangu na kila mmoja wao na mlima wake. Kule na kuwapelekaga tunaenda na mlima wangu, Brian na mlima, na ni kadogo hivi, kana miaka mingapi? Si miaka miwili mitatu. So kile napoona na watu niliwaambia kuna Mungu, Nikiangalia nyuma naona kuna wanaofuata njia ile. Nasema no, I will not quit, I will not give up. I will keep pushing until something happens. Na najua kwa sababu nimeweka njia na haki yote ya kuambia mnakosea, kwa sababu that is not what I taught you. Wewe una familia na watu wanaokuangalia, mama na watoto, hautaweza kuadhibu wala kuwaweka kwenye njia sahihi. Roho wa Mungu ndiye atakayekusaidia. Utakuwa na wakumbusha ulivyowafundisha. Watakuwa wanaangalia maisha yako. Wanasema mama yetu alikuwa akikutana na matatizo, anajifungia, anaomba, tunamsikia rakakakakaka. Na wao wakikutana na magumu hawatakimbilia wanaume wanawake, watakuwa wanajificha kwa ile kidogo wanayoiweza, watakuwa wanajificha, wanamwambia Mungu wa mama yetu tukumbuke na utusaidie, kwa sababu amesimama katika mazingira magumu, hajawahi kukata tamaa.
Yes.
Kama amemsaidia yeye, na sisi anaweza akatusaidia. Je, watoto wako wanaweza kumuita Mungu wako? Watoto wako wanaweza kusema Mungu wa mama yangu niokoe, Mungu wa baba yangu niokoe. Sawa, unaweza kusema hauna watoto, familia yake inaweza kusema mwanangu tuombee huko uliko. Can they say you pray for them? Do they see God in you? So wengi tayari wamefarakana na Roho wa Mungu. Mchana wa leo nawaomba sana na msi Roho wa Mungu ashuke tena atembee na wewe kama ilivyokuwa mwanzoni, akuonyeshe kabla havijatokea, akupe isiyozeme hapa siendi, akufungulie njia kabla hawajakuzibia, akuonyeshe wabaya wako wako upande gani, urudi katika ile njia ya kwanza, ufurahie wokovu kama mwanzo, ufurahie utumishi kama mwanzo, uwe na bidii kama mwanzo, uombe kama ilivyokuwa mwanzoni, usimame tena kama ulivyokuwa mwanzoni.
Amen. Yes. Yes, sir.
Hayo hatumfanyii mwanadamu, tunafanya kwa sababu tuna Roho Mtakatifu maishani mwetu. Kuna vipindi mlikuwa mnakuja kanisani tena kwa kufokewa na kufukuzwa, mbona hukumuacha? Roho wa Mungu alikuwa na wewe, alikuwa na kuonyesha kutulia kwa Mungu ndio njia sahihi. Leo hii mtu mmoja tu kukugonga mkiwa mnapishana pale, immediately umekasirika, umeacha njia ya wokovu. Really? What legacy are you going to show your family? What are you going to tell the people ambao wamekutegemea miaka yote, wamejua we ni mama aliyeokoka? Utawaambia nini? Hao ndugu zako ambao hawajaokoka utawaambia nini kwamba mimi kusimama mpaka hivi leo ni kwa sababu Roho wa Mungu yu ndani yangu, ni kwa sababu Roho wa Mungu yu juu yangu? What will you tell them? What will you say? Jikague kama wewe. Wengine unasikia huzuni sio katike, sio koma. Watu hawajakukosea. Roho wa Mungu ndani yako ana huzuni isiyoelezeka. Yesu alipitia hali kama hii, akabishana na kusudi la Mungu. Biblia inasema Yesu akaenda katika bustani ya Gethsemane kuomba. Na alipoanza kuomba, muda mchache wa kutimiza kusudi, akaanza kuomba akisema, kikombe hichi kiniepuke. Lakini alikuwa anajua kabisa kilichomleta ni kukinywea kikombe kile. Akarudi akawaambia, nasikia huzuni kiasi cha kufa. Sio yeye. Roho wa Mungu anayemtia nguvu anahuzunika kwa sababu anashindana na kusudi la Mungu. Wewe hauna furaha kwa sababu unachuana na kusudi la Mungu. Na acha niwaambieni ukweli, hakuna atakayekurejeshea hiyo furaha, hakuna atakayekurejeshea hii amani, hakuna atakayerejesha bidii, hakuna atakayerejesha huo upendo. Hakuna, don't look for it from anywhere, linatoka ndani. Tengeneza na Roho Mtakatifu and things will fall back in place.
Amen.
Tengeneza na Roho wa Bwana,
Yes.
everything will fall back in place.
Amen.
Tengeneza na Roho wa Bwana. Mara nyingi mmezoea tukimaliza kuomba, kuhubiri, tunawaambia njooni mnaotaka kuokoka. Leo mimi sitakuita kuokoka. Tengeneza na Roho wa Bwana.
Amen.
Kila unapoona palipo na kosa, Roho wa Mungu anakuonyesha ana kazi anataka uifanye wewe.
Kurekebisha lile kosa. The Bible says, nalimtafuta mtu atakayetengeneza boma, atakayetengeneza palipo bomoka. Hayo naona magumu katika hiyo familia yako yote yanayokupa uchungu na huzuni, wewe ukitengeneza na Roho wa Bwana, tatizo limetatuliwa. I'm telling you the truth. Ndio maana yule mwingine halioni, ndio maana hata hawajigusi, ndio maana hata hawahangaiki kabisa. Wewe yanakula ndani, yanakutafuna, kwa sababu Roho wa Bwana ndani yako anasema, wewe nimekuchagua kwa ajili ya jambo hili. Tengeneza na Roho Mtakatifu. Wapi nimefarakana nawe, Roho wa Mungu uliye hai? Wapi nimekuhuzunisha? Wapi nimekuhuzunisha? Bila wewe sina mwelekeo. Bila wewe sina njia. Bila wewe siko salama hata kidogo. Roho Mtakatifu, these are your people. Fungua moyo wako, mwache Roho Mtakatifu afanye kazi yake ndani yako. Wengine utajisikia kupiga kilio, kipige, sio wewe. Acha Roho wa Mungu akusaidie. Wengine utajisikia kupiga magoti, kujisalimisha kwake, mruhusu. Wengine utajisikia kujilaza, kujinyoosha chini, msikilize Roho wa Bwana. Acha arejeshe mahusiano yale ya kwanza. Holy Spirit, we want more of you. We need more of you. Tunakuhitaji e Roho. We want you, Holy Spirit. Roho Mtakatifu, nakuhitaji zaidi ya jana. Sitoke juu yangu e Roho. Mwambie akuchunguze kama yeye. Tengeneza na Roho wa Bwana. Roho wa Bwana, usiniache. Sitoke juu yangu e Roho Mtakatifu. Mwambie akuchunguze kama yeye. Tengeneza na Roho wa Bwana. Roho wa Bwana, usiniache. Sitoke juu yangu e Roho Mtakatifu. Sitoke juu yangu e Roho.
Papa, repopo papa papa, rika mama mama mama, reke satata, reke satata.